Yo.
6B, tofauti iliyopo kati ya roho na moyo.
Yo. Tofauti kati ya roho na moyo.
Tofauti kinawaka wapi kati ya roho na moyo?
Kati ya roho na moyo, moyo, roho inawazaka, lakini moyo inakimbia mbele.
Moyo ndio ya inakimbia, ikimbia saa moyo.
Yeah?
Kituchekeshie wote. Mamangu, acha nikuulize mamangu. Tofauti inakuwa wapi kati ya roho na moyo? Tofauti inakuwa kati ya roho na moyo.
Sijui tofauti iko wapi baba.
Tofauti inakuwa wapi kati ya roho na moyo?
Roho na moyo. Moyo tellement que iko visible, ni appareil iko ndani moyo, tandis que roho ni kitu kosa vile esprit mwa hivi haionekanaki kuhewa.
Moyo, moyo. Kwa majina wanakuita nani?
Wananiita kamgonjwa,
Kama mgonjwa. Unagonjwa tena?
minagonjwa pua.
Mtu anavunjika moyo wai. Oh, ananivunja moyo. Unavunjika kayo wai.
Ona saa zingine ndezi fika kwako nina kulomba saa kwa hivi virai unaniima oro njala ni mingi, ninavunjika moyo, nasema huyu haiko mtoto.
Gusa kuroho yako.
Roho iko wapi?
Na moyo. Na moyo inaenda kwa kazi.
Na moyo iko tu pale.
Sasa mtu anavunjika moyo namna gani? Ayenye mtu anaweza vunjika moyo.
Ça dépend na madéception ya vile ndio vinavunja moyo.
Ndio vinavunja moyo. Madeception za mingi. Sasa mtu ananyoroshaka moyo yake ai.
Kubi kama tuke comprendre déception na bielewa, una pale dejo umenyorosha.
Umenyorosha. City Cobra TV, watazamaji wapendwa, alo na karibu, amjambo tena kwa mara nyingine, tunasema shukurani sana kwa wote. Mtazamaji mpendwa, hiki ni kipindi ambacho kwamba unachokipenda kinachoitwa Cheka na City Cobra, na katika kipindi chetu cha siku ya leo tutakuwa kwenye kuzungumzia tofauti iko wapi kati ya roho na moyo na kwa nini wanasemaka broken heart. Je, moyo inavunjika? Mbona tukasikia moyo ya mtu kivunjika anakuwa mwenye kufa, lakini watu wanasemaka broken heart, lakini tunamwangalia tena angali mzima. Nini maana ya broken heart na nini ipi tofauti kati ya roho na moyo? Mtazamaji mpendwa, usisahau kufuatilia kipindi chetu mpaka mwisho ili uweze kufaidika na uweze kucheka. Kila mara nawaambia mfalme alifanyaka sheria, lakini hakuna siku mfalme alifanyaka sheria ukataza watu kutocheka. Usiondoke kwenye TV yako. Mimi ni Alain Idrissa Le Padri, acha tuanze basi. Jobless, kazi inaanza. Papa jambo.
Jambo sana papa.
Acha nikusaidie vile. Papa, uniselewa yangu leo.
Nasikia.
Mimi nasema hivi, tofauti iliyopo kati ya roho na moyo.
Tofauti
Yenyewe katikati ya roho na moyo.
Roho ni ya ndani ya moyo ya mwili ya mtu.
Unasema roho
Ni ya ndani ya mwili ya mtu.
Na moyo?
Moyo ni kitendo chenye unatenda wewe mwenyewe.
Ndio moyo. Kitendo. Hapa ni moyo. Sio kitendo kupiga, maana ile ni moyo.
Hapana.
Si unasema ni kitendo. Moyo.
Unanipiga na mimi nakupiga.
Sasa roho inakuwa wapi mwili ya mwanadamu?
Roho kama unanipiga na mimi akinipatia ndakutwanga tu.
Sasa roho inakuwa wapi mwili ya mwanadamu?
Iko mkifua.
Wapi? Gusa kuroho.
Hapa.
Na moyo? Moyo inakuwa wapi?
Moyo? Moyo sijui.
Au moyo inakuwa.
Sijui.
Sasa mtu anasema kama mimi navunjika roho. Nini maana ya kuvunjika roho ama kuvunjika moyo?
Mtu kuvunjika roho? Sasa utavunjika roho, roho inatembeaka.
Sasa na moyo.
Moyo.
Moyo haivunjikaki.
Moyo tunaweza ikamata saa kitumaini.
Yo kitumaini. Sasa kwa majina tena ni nani?
Aha. Jinangu wananitaka Mbegeti.
Mbegeti. Na mimi nafurahi kuona papa Mbegeti na Mungu akubariki.
Aha. Asante.
Jambo papa.
Jambo sana mzee.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina wananiita B6 nigga.
B6 nigga, my nigga, how are you my man?
6 nigga, me I'm good.
Sikia, unaweza nisalimia, give me up, give me up. Yes my bro.
Yeah.
Yeah, my bro. Gwagwan, gwagwan, gwagwan.
Wagwan, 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 wagwan.
You the finish my man.
Sema nao cheka na City Cobra so.
Yeah. Hiyo ni 6B.
Yo.
6B.
Yo.
Tofauti iliyopo kati ya roho na moyo.
Tofauti kati ya roho na moyo.
Yeah.
MC Padri kweli kabisa, wewe kabisa mzee wa question zako kila siku zinaniweka so. Tofauti kati ya nini na nini unasema?
Kati ya roho na moyo.
Tofauti kati ya roho na moyo.
Yeah.
Mimi najua roho iko rohoni na moyo ni kibinafsi tu.
Kweli na nafsi ni nini?
Nafsi si kama ile nafsi yako tu wewe paka sinajua MC Padri.
Na kuvunjika moyo na ni kuvunjika roho.
Kuvunjika moyo. Najua sometimes tunavunjika na cheko za City Cobra.
Lakini
Kimoyo, tunavunjika kimoyo, tuna kiroho na kiroho.
na kiroho.
Na kiroho vile vile.
Sawa, sasa mtu anavunjika roho namna gani?
Mtu anavunjika roho na ile mambo ambayo Inakuletea ma stress, yani na kuvunja moyo, mambo ambayo haipendekani, haiwezekani, yani wewe mwenyewe.
6B, acha nikuulize, roho inakuwa wapi kumwili ya mwanadamu? Roho.
Roho iko sehemu hizo hapo hivi. Unajua
Hapa. Na moyo?
Moyo binafsi tu.
6B, unawakusalimia?
Oh, niko na watu wengi wa kusalimu kabisa. Bila kulala namsalimu mjenga propaganda MC Padri.
Merci, merci.
Namsalimu Jabless mzee wa maridadi.
Yeah.
Nasalimu Big Dada.
Yeah. Oh, Daesta.
Nasalimu Dodo.
Merci.
Nasalimu Julius Mujiza.
Merci.
Yes, nasalimu watu wote, nasalimu peace kabisa.
Tunakushukuru. Hii ni kipindi kinachoitwa Cheka na Jambo papa.
Cheka na City Cobra.
Habari.
Kwa majina wanakuita nani?
Jedone Bishimo.
Jedone Bishimo. Unaikala hapa Bukere?
Hapa Bukere chini ya badive.
Sasa ngoja nikuulize.
Nyuli.
Tofauti kuna wapi kati ya roho na moyo?
Kati ya roho na moyo, moyo roho inawazaka, lakini moyo inakimbia mbele.
Moyo ndio inakimbia, ikimbia saa moyo.
Yeah?
Kimbia saa moyo. Kimbia saa moyo.
Papa, pardon.
Sasa acha nikuulize, mtu anavunjikaka moyo aye wala kuvunjika roho aye?
Mtu kuvunjika moyo na kukatika roho.
Inakatika katika
Mara moja ni susi.
Susi. Na nini nyingine?
Na ingine susi.
Na nini?
Susi na ingine.
Sasa Papa Jedone, roho inakuwa wapi kumwili wa mwanadamu? Roho inaonyesha kwa roho ni kalaka.
Hapa.
Na moyo.
Moyo inakuwa tu
Wapi? Papa Jedone, bye.
Jina bananiita Mama Keve la Joie.
Ah, Mama la Joie, mbona uko na morali?
Morale ya baba.
Mimi naona kutula ka morali sio ni nini? Una cheka kwa kidogo, cheka nisikie cheka. Na kipindi ndio Cheka na City Cobra. Ndio kipindi chetu.
Hakuna. Kweli.
Nyumbani watoto sasa wanaangalia mama nao wanacheka. Tucheke shie wote. Mamangu, acha nikuulize mamangu. Tofauti na kwa wapi kati ya roho na moyo? Tofauti na wakati ya roho na moyo.
Sijui tofauti iko wapi baba.
Sasa roho ni nini? Roho ni nini?
Roho ni moyo tu ndio mimi najua tu.
Roho ni moyo. Na moyo?
Ni roho tu.
Sasa roho inakuwa kabisa kwa roho yako.
Ndio hii.
Na moyo. Moyo inakuwa kapi mama?
Ni mtu pale tu kwa roho iko
Pale tu kwa roho iko. Maana hakuna tofauti unaweza fanya kati ya roho na moyo.
Mimi sione tofauti.
Hakuna tofauti. Sasa acha nikuulize, mtu anavunjikaka roho namna gani?
Na vitu tu ya kuluma, mawazo, mastress sana saa zote.
Ndio vinavunja roho. Ushavunjika roho? Na saa inaweza kuvunja. Sasa kuvunja saa hii.
Hauzivunje kwa kitu kiko ndani, utaivunja kinavunjikia mule hautakiona.
Kweli? Sasa mamangu, acha nikuulize swali. Saa wakati mtu anaenda saa, roho ndio inafurahiaka wala moyo ndio inafurahiaka? Sasa una kibebe.
Moyo ndio nafurahia.
Moyo ndio inafurahi. Kisha roho inakuwa hai.
Na nafurahi.
Mbona nasikia sasa niko na furaha rohoni. Rohoni, moyoni.
Mimi najua tu roho njo moyo. Manake ni Kiswahili kosa njo vile natukorogaka njo.
Kweli? Sawa sawa Mama La Joie, unaweza kupata na mtu mmoja wala wawili mweko tufuata sasa kuchana tu City Cobra TV. Hakuna hata kusalimia.
Sijua hata una
Hakuna hata mwanajua.
Sijua hata basi njo kitu yenye mimi naona sasa hivi.
Kweli? Ah, mwenyewe anakufuata sasa iko
Wale tu wananiona mimi nawasalimia.
Unawasalimia nami eh? Mama La Joie, uende bien. Watazamaji wapenda, bado tunaendelea na kipindi chetu kia Cheka na City Cobra.
Sana.
Kwa majina anakuita nani?
Kwa majina wananiita Glory Bwira.
Bwira. Ndakuita ndio Mubwira. Bwira. Tofauti na wapi kati ya roho na moyo?
Roho na moyo. Moyo tellement que iko visible ni appareil iko ndani, moyo.
Moyo, moyo.
Tandis que roho ni kitu kosa vile esprit mwa hivi haionekanaki kwa hewa.
Njo moyo, njo roho ile ya pili.
Ya pili njo moyo nani roho.
Twende kwanza wasitugonge. Tupatie tofauti ya moyo na roho.
Tofauti ya moyo na roho. Roho haionekanake lakini moyo inaonekanaka.
Nionyeshe roho yako.
Roho yangu haiko visible.
Na moyo wako nionyeshe hayo.
Moyo wangu iko ndani unanisaidia kurespirer.
Njo moyo. Ah, sasa mtu anavunjika roho hai.
Kuvunjika roho. Juu mimi najua tellement que mtu anasema anavunjika roho. Alikuwa na espoir ya kitu fulani, lakini kuna kwa mwingine mwanakia muvunja appétit alikuwa nayo ya ile kitu Inaongeza toka tena muyeye.
Manake watu wenyewe wanatumia ile neno mubaya. Mnaona mtu hawezi vunjika roho.
Banatumia mtu hawezi vunjika roho.
Anapoteza hiyo kitumaini. Sasa ningetaka uguse kwenye roho yako iko.
Roho yangu, moyo yangu chino kaisaidia hapa.
Na roho
Roho kabisa haiko visible na sisi jua kwenye iko tu sous forme sasa hivi wanasema nafsi njo vile.
au hata kwenye kiboro mwa hivi. Sasa mtu anaweza nyorosha roho yake wala gisi wewe unasema moyo. Mtu ananyoroshaka moyo yake ai. Sasa ulivunjika.
Moyo.
Unapenda sasa uinyoroshe, utanyorosha ai. Utaiba kufasi gani kwa hospitali gani ndio wainyoroshe.
Kama moyo wangu sa vile ulivunjika kitu mwali ni break nani sa vile ilivunjika, napasha tafuta mtu ku mtu mapasha ni bembeleza ama ni nani ani fariji maneno mwevi fulani itanifanya nikuwe na furaha kidogo, alafu
Wewe sasa unatafuta nani?
sa vile miapa.
Unatafuta nani wewe nyoroshe? Madame, uko na madame? Hauna hata kopine.
Hapana, sina mwanamke, hapana.
Kisha una nani unatafuta? Pasteri.
Mwenye anapasha ni fariji moyo Allah peke yake ndio anapasha ni fariji moyo
Mamako. Allah peke yake. Sasa Allah unampataka kwa Biblia, kwa maombi.
kumaombi na kumatendo anifanyaka.
Kweli? Ulisema tena jina nani Papa Glodi? Bwira. Papa Bwira. Mimi nakushukuru sana kwa yote ambayo unatujibia na tunashukuru kwa wakati yako na Mungu akubariki.
Ndio, asante. Okay. Okay, amen.
Amina, amina. Wende bie. Ndio. Jambo mamangu.
Jambo sana.
Mama, ni uko unaendea ngambo gani huku hivi?
Niko naendea njia ya kwenda Tambabiniga.
Unaenda Tambabiniga. Mamangu, niko na kaswali mwaka yenye tuko tunazungumza mie na wewe na watazamaji biko wanatuona sasa ku City Cobra. Ya na kipindi kinaitwa Cheka na City Cobra. Tukataka tujue hivi. Mama, tofauti na kwaka wapi kati ya roho na moyo?
Roho na moyo.
Na moyo.
Mimi najua ni vimoya.
Ni bimoyo. Roho na moyo ni bimoyo. Sasa ai, unaweza nifasiria kidogo niwe ni bimoya namna gani?
Mimi najua jina juu tunaitaka roho na njo moyo. Mi
Yaani kila habana kazi za kufanana. Kila mtu kuna kazi yake wala biko na kazi moja.
ndiko na kazi moyo.
Kazi moja. Roho yako inakuwa wapi kwa mwili yako? Gusa ku roho yako.
Na kwa hapo.
Na moyo.
Yote ni vimoya.
Yote inakuwa tu pale pale. Mama, ngoja nikuulize. Mtu anavunjikaka moyo ai? Ase nisha ananivunja moyo. Anavunjikaka ai?
Hapana. Kuvunjika moyo. Sasa mtu akinikwaza. Sasa nilikuwa natumainia mtu. Mimi namtumainia, mimi najua kabisa ule haezi nikosea. Kisha mimi naona pale pale ananikosea na nilikuwa simwazie kama anaweza nikosea. Kisha mimi namwambia ananivunja roho.
Okay. Anakuvunja moyo. Sasa unaweza nyorosha ai?
Kunyorosha. Basi
Unaiba ku daktari gani?
mimi najifariji.
Wewe peke tu.
Mimi najifariji juu kuna kia kufanya, mimi nasema basi nikubitosha tu muro.
Mshambre wala wapi?
Juu kama sijifariji bitaniletea ingine mawazo ingine ingine, basi mimi nabitosha Mungu.
Mama, kwa majina tena wanakuita nani?
Ba nitafie maombi.
Wanakuita Mama Fie Maombi. Mama Fie Maombi, tunakushukuru wakati unatupatia na Mungu akubariki.
Amen.
Amina, amina. Mtazamaji wa City Cobra TV, jambo mama.
Ndasema nini?
Jambo mama. Cheka na City Cobra na nyama na mamangu anacheka. Mamangu huyu jambo.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita tena nani mamangu?
Eh?
Kwa majina wanakuita nani?
Wananiita kamgonjwa.
Kama mgonjwa. Unagonjwa tena?
Mimi nagonjwa pua.
Ni shia vumbi, ni shia nini?
Ah, ni masasi yenyewe walinipiga Kongo mkichwa, bakakanyaga kanyaga kichwa, ikaniletea magonjwa ya kichwa.
Sawa.
Mpaka nalumishana pua, mnatoka makamasi.
Mamangu, nitaka nijue hivi. Tofauti gani na wakati ya roho na moyo? Tofauti gani unaweza fanya kati ya roho na moyo?
Kuko moyo na roho.
Nyewe nataka unijue.
Mbona moyo njo roho?
Moyo ndio roho. Maana hakuna tofauti ya roho na moyo.
Na moyo.
Ai.
Ah, yote ni sawa sawa.
Gusa kwa roho yako.
Kuko nini?
Gusa, tuoneshe kwa roho yako na kwaka.
Inakuwa hapa.
Na moyo.
Ni hapa hapa tu.
Sasa mtu anavunjika moyo ai. Oh, ananivunja moyo. Unavunjika kayo ai.
Ona saa zingine ndezi fika kwako, nina kulomba saa kwa hivi virai, unaniima oro njala ni mingi. Ninavunjika moyo, mimi nasema huyu haiko mtoto, nilimzalia nini? Njo kivunja moyo.
Ndio kivunja moyo kile. Mamangu, acha sasa nikuulize kitu gani kitakunyorosha ile roho?
Pesa.
Pesa. Ndio kitakunyorosha, maana nakupatia pesa roho na kunyorosha.
Oh, mimi nakuwa bien.
Sawa sawa mama, mimi narudia jambo mama. Jambo mamangu. Mama jina nani mama?
Kaendo shidiki.
Mama kaenda Jidite. Mama kaenda Jidite. Mamangu.
Tofauti ya roho ni tofauti ya roho na moyo.
Ah, roho na moyo ni vimoya.
Ai.
Vyeju vinatumika tu ni vimoya, hakuna kusema sasa iko different, ni moya.
Hakuna wase wewe.
Hapana.
Sasa roho, gusa ku roho yako.
Hapa.
Gusa ku moyo yako. Gusa ku moyo yako. Sasa unavunjikaka moyo ai.
Ah, wakati nakuwa lazima kitu. Sasa vile mimi nakukimbilia sana ndugu yangu pia jirani.
Ndio.
Nafika kwako nasema ha nilikuwa na kia kwamba naki uko nakio mimi nani makio. Ile sana nasema uko rafiki mnafiki na moyo wangu inavunjika kuwei.
Sasa utende nyoro ile moyo itanyoroka ai.
Ah, ni kuendelea kuomba Mungu sharo yangu inatulizana.
Mungu ni maana sasa hapa nikakuvunja roho deja unapiga magoti unaomba na Mungu.
Na mimi napona.
Ah, sasa mamangu, roho inawaka wapi kumwili ya mwanadamu? Gusa ku roho yako.
Roho iko wapi?
Na moyo. Na moyo inaenda kwaka.
Na moyo iko tu pale.
Sasa mtu anavunjikaka moyo namna gani? Ayenyo mtu anaweza vunjika moyo.
Ça dépend na madéception ya vile ndio vinavunja moyo.
Ndio vinavunja moyo. Madéception za mingi. Sasa mtu ananyoroshaka moyo yake ai.
Kubi kama tuke comprendre déception na bielewa una pale déjà umenyorosha.
Umenyorosha. Watazamaji wa City Cobra TV, gisi tuko tunaendelea na kazi na kazi kona chichapa kama kawaida. Na sasa tuko tunaendelea, sasa tunafika fasi mwa hivi. Tumekuta funzi makanika mkali sana mu district ya Kyegegwa mzima. Na yenye tunamwitaka Engineer Papi. Sitakuwa hata na budi ya kumuuliza jina yake. Lakini acha nimuulize kuswali hiyo tuuliza watazamaji wapendwa. Siku ya leo tuko nataka tujue tofauti inakuwaka wapi kati ya roho na moyo. Mon ingénieur, bonjour.
Bonjour.
Ingénieur, question yangu oyeko yango déjà.
Bon, muke muke kidogo.
Sasa ningetaka ufahamishe oyebisa ba téléspectateur na biso différence gani iko kati ya roho na moyo.
Différence kati na roho na moyo.
Na moyo, yeah.
Roho ezali lokola tokoloba nini? Roho ezali lokola donc motema. Oui, motema.
Roho nde motema na lingala. Sikoyo eza nini?
Motema ezali oyo ezopesa mutu donc moyo, donc bomoi. C'est ça. Azala vie. C'est ça motema yango wana.
Sikoyo moyo.
Moyo elakisi donc vie.
Okay.
Donc vie.
Sikoyo, mon ingénieur, nioneshe fasi kwenye roho, gusa ku roho yako kumwili yako. Roho yako inakuwaka wapi?
Motema na ngai.
Ifandaka wapi na nzoto na yo?
Na kati na nzoto. Motema ezali awa.
Awa. Sikoyo, tena balobi mtu anavunjika roho. Ah, coach Alain unanivunja roho, coach Alain unanivunja moyo, inavunjikaka ae.
Bon. Ezali lokola olobeli ngai maloba moko boye esali ngai pasi. Pasi wana ekitaka direct na motema. Siko motema na ngai toza na différence na kati ya roho, na kati ya motema toza na motema ya malamu na ya mabe. Mutu soki azali na motema ya malamu, directement ochange motema na ye mbala moko ekomi ya mabe. Asanti mabe kati na ye. Donc nyonso wana ezovanda na kati ya motema.
Merci. Mon ingénieur, tunasema tena merci na asante kwa wakati unatupatia. Cheka na City Cobra tunaendelea. Jambo papa. Kwa mashehe wanakuita?
Jambo sana. Christian.
Christian, unakuwa tayari na wewe pale unatumika na engineer hapa.
Hapa tunamsaidia kidogo kidogo tu.
Kidogo kidogo. Papa Christian, tuko na ka question na ya Kiswahili au unaongea Kilatin, tuongee Mkilatin.
Swahili mzuri.
Sasa tofauti gani na wakati ya roho na moyo?
So mimi nawaza kwa Swahili njema, moyo ni sangishi chumba ambayo na kwa mwili ya mtu inatumika juu ya damu, kupiga damu ndani ya mwili ya mtu mzima. Sasa na moyo naweza ongea ni kusema moyo ni kitu kingine ambayo inakuwa sio ya kugusa, lakini ni kitu yenyewe inajificha. Sangisi inakuwa ndani ya uzima, ndani ya mind ya mtu.
Ndio.
Hiyo ndio tunaita moyo.
Sasa unaweza nionyesha kwenye roho yako inakuwa kumwili yako. Roho inakaa nafasi gani? Paguse, gusa kwa roho yako.
Roho inakala hapo sehemu hapo.
Hapa hivi. Maana nikapiga hapa, napiga kwa roho yako.
Ndio kabisa.
Sasa wakati wanasema Papa Christian ananivunja moyo, moyo inavunjikaka ae. Eske batailumiza lumize na mwanga damu wale nakuwa namna gani?
Sasa wakati wanasema wanavunja mtu moyo, sio hiyo moyo anaita roho, hapana. Hiyo sasa ni Ni ndani ya nafsi, unavunja nafsi ya mtu, sio kitu ya kugusa, hapana. Hiyo sasa ni ndani ya mind ndio unavunja.
Papa Christian, tunakushukuru wakati unatupatia na Mungu akubariki.
Asante.
Sema cheka na City Cobra nako unacheka. Asante sana Papa Christian. Watazamaji wa City Cobra TV, kinachokuwa na mwanzo sherti kiwe na mwisho. Nimewashukuru sana nyote kwa sababu mlikuwa mnafuatilia kipindi chetu. Mumeangalia gisi watu wengi wamepatia na wengi wamekosa. Hata mimi mtangazaji samani niliyopo mbele yenu saa hizi nina ugumu wa kutofautisha ni ipi roho na ipi moyo. Yaani ni vigumu kwangu kupata tofauti iliyopo kati ya moyo na roho. Watazamaji wapendwa, na nimekosa majibu namna gani roho inakuwa yenye kuvunjika. Roho inavunjikaka namna gani? Na kitu gani kinakuwa yenye kunyorosha roho inapovunjika? Mtazamaji mpendwa, usiondoke. Kipindi kingine kinakuja. Hii ilikuwa ni Cheka na City Cobra na kipindi kingine bado kinakuja. Kwa sasa tumekuja moto na tumekuja na mkasa na tumekuja tumekimbia. Ukiwa mwalimu, ukiwa shehe, ukiwa mwanafunzi, ukiwa muelimishaji, unaelimisha jamii, uweze kufahamisha, ufahamishe watu ipi tofauti iliyopo kati ya roho na nafsi, na roho inakuwa yenye kuvunjika namna gani. Mtangazaji ilikuwa ni mimi Alain Idrissa Le Padri, nilikuwa nikishirikiana nyuma ya makamera na Jables Strong, alikuwa mwenye kupeperusha kipindi hiki. Nyinyi wote kuopo ulipo ulimwengu mzima, nasema tucheke kwa pamoja na Cheka na City Cobra. Bye bye na Mungu awabariki.